Manuel Ndumukwa ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Tuko Songea kwa jambo moja muhimu ambalo ni tunatoa mafunzo yanaitwa Sanaa kwa Maendeleo kwa wasanii wa filamu na michezo ya kuigiza hapa Songea, lakini lengo kubwa ni kuweza kutumia filamu katika kutoa elimu. Sasa hivi kama tunavyofahamu serikali yetu inakwenda katika suala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunataka wasanii pia sio kutengeneza tu kazi zingine za kutoa mafunzo mengine, lakini pia hata kuwafundisha jamii jinsi gani wanatakiwa washiriki katika zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu wanaowachagua ndio watakaowaongoza hapo baadaye. Kwa hiyo ndio hasa lengo la Bodi ya Filamu kutoa mafunzo kwa wasanii wa filamu na mchezo wa kuigiza hapa Songea. Kubwa kwanza tuweze kutoa shukrani kwa waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ndumbaro, ambaye kwa kweli tuliweza kukaa naye na kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuwapa elimu hawa wasanii wa Songea. Wito ni mkubwa sana kwao kama wadau wa sanaa, watayarishaji wa filamu, waigizaji, sio kutengeneza kazi tu labda za kuonyesha masuala ya mapenzi peke yake kwa sababu jamii yetu inapenda stori za namna hiyo, lakini pia katika eneo hili la masuala ya maradhi mbalimbali kama ukimwi, saratani na vitu kama hivyo, pamoja na elimu pia ya uchaguzi, ni jambo muhimu sana ambalo kama wadau wa sanaa wanatakiwa kulitupia macho, kwa sababu jamii yetu inapenda kuburudika, lakini katika kuburudika basi waweze kupata pia elimu kupitia burudani hiyo ya michezo ya kuigiza pamoja na filamu. Yeah.
Jina langu ni Ali Makata, ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia ni mratibu wa masuala ya mafunzo kwa wadau wa filamu na michezo ya kuigiza hapa nchini Tanzania. Kimsingi Bodi ya Filamu ina shughuli nyingi, lakini shughuli mojawapo katika shughuli nyingi ni kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo kwa wadau watengeneza filamu kwenye upande wa uongozaji, uigizaji, lakini cinematography, editing na vitu vyote, ili wadau wetu waendane na soko lililopo kwenye duniani. Hivyo basi Bodi ya Filamu tunapata nafasi ya kwenda mikoa mbalimbali. Leo hii tuko Songea. Lengo hasa ni kuja kutoa mafunzo mafupi sana ya siku moja ambayo kikubwa ni kuhamasisha upigaji kura wa serikali za mtaa. Hapa tunatoa mafunzo haswa haswa, tuna kitu tunakiita Theater for Development, yaani ni mchezo wa jukwaani kwa manufaa ya jamii. Yaani unacheza mchezo jukwaani alafu unarudisha maswali kwa jamii kuona kwamba kile kitu je, ni kizuri kwenye jamii. Kwa hiyo tumeandaa drama ambayo itakwenda kuonyeshwa pale la Jazz kwa maana ya kuonesha namna ambavyo nguvu ya sanaa, nguvu ya maigizo inaweza kuwa nyenzo muhimu ama mbinu ambayo ya kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo tuko hapa tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro kwa kutualika hapa, lakini pia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu kwa ujumla, bila kusahau Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndo msanii wa kwanza namba moja, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amewezesha haya yote. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hili ili mambo yote yaende vizuri na wasanii wa Songea wanufaike na kidogo ambacho wanakwenda kukipata ili kesho na kesho kutwa wafanye vizuri zaidi.
Waziri Dr. Damas Ndumbaro kwa kuweza kutuletea mafunzo haya chini ya wizara yake ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuweza kuleta mafunzo haya katika wilaya ya Songea na mkoa wa Ruvuma. Na sisi tumefurahia kwa sababu na mkoa wetu pia umeendelea kukumbukwa katika matukio haya makubwa. Lakini pia tunashukuru kwa kuweza kutoa mafunzo haya kwa wasanii wetu wa Songea na wasanii wetu ambao katika mkoa wa Ruvuma. Tunaamini mafunzo haya yataweza kuleta chachu na maendeleo katika mioyo na akili ya kila mwigizaji na kila mwanasanaa katika filamu. Lakini pia tunashukuru kwa mafunzo haya kwa sababu yameweza kugusia malengo na kuweza kugusia msingi mkubwa ambao tunahitaji kufikia, ambao ni katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tumeona michezo, maigizo mbalimbali yamefanyika katika kugusia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni haki ya msingi kwa kila mwananchi kuweza kushiriki. Kama tulivyoona tumejifunza hapo ndani, wataalamu wetu wamekuwa wakifundisha namna kila mmoja bila ubaguzi anapaswa kushiriki katika uchaguzi huo. Lakini pia jambo la mwisho, tunapenda kuwaalika wananchi wote katika wilaya ya Songea na mkoa wa Ruvuma. Baada ya mafunzo haya tutakuwa na matamasha mbalimbali yatakuwa yanaendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tuna maadhimisho ya siku ya ukimwi ambayo yanategemea kuanza tarehe 24 Mwezi wa 11 na tarehe 1 itakuwa ni kilele ambapo tunategemea Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo niwakaribishe sana tuweze kujumuika pamoja, tuweze kuukuza mkoa wetu, tuukuze wilaya yetu, tuikuze taifa letu Tanzania. Nashukuru sana.
Kwanza kwa majina naitwa Christian Clemens Komba, ni mwenyekiti wa chama cha uigizaji mkoa wa Ruvuma. Kwanza niseme nashukuru leo kwa hiyo fursa ambayo tumeletewa na bodi ya filamu wakaikumbuka na mkoa wa Ruvuma. Pia nafikiri ni mwendelezo, mara nyingi tumekuwa na hizo fursa, tunakutana, tunapeana elimu, tunapeana semina juu ya msanii kujitambua yeye ni nani, anatakiwa kufanya kazi zenye soko, zenye muonekano, zenye ubora wa kiwango gani, ili aingie kwenye soko la ushindani la uandaji wa filamu. Kwa hiyo tukija kuzungumzia kutokana na swali lako kwamba mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao una vivutio maeneo mengi, una mandhari nzuri ambazo zinaweza zikawa sababu ya watu kuandaa filamu, watu mbalimbali kuandaa hizo filamu kulingana na location. Tunazo location nzuri sana, kuna vivutio vingi sana, na moja ya jambo ambalo tulikuwa tunatarajia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, waziri wa sanaa na michezo, ambaye inawezekana tour ya awamu ya pili ikawa andaliwa, mkoa wa Ruvuma unaweza kuwa sehemu ya vipande ambavyo vinaweza vikatoa katika hiyo tour ya awamu ya pili ambayo inaweza ikaandaliwa kulingana na taarifa za Mheshimiwa Waziri. Kwa sababu gani amesema hivi? Imehamasisha kulingana na mazingira tulionayo, vivutio tulionavyo ni vizuri sana, lakini pia tuna wasanii wazuri sana mkoa wa Ruvuma wenye viwango vizuri, wenye talent nyingi bora kweli kweli, na naamini na ndio maana bodi ya filamu wanakuja mara kwa mara, walikuja BASATA, walikuja COSOTA hapo kutoa elimu na kuhamasisha watu wafanye kazi ambazo zitakuwa na maudhui mazuri, zenye kuelimisha, zenye kutoa elimu na zenye maadili kulingana na mila na desturi zetu sisi wa Tanzania.